في فرحة العيد أطوي في الحشا ألمي، وأنشر السادة في الأرجاء ملء فمي. في العيد أجمع حزنا بعده أمل، ورغم جرحي.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la mwanzo nawatakia ndugu zangu Waislamu wote Idi yenye baraka, Idi yenye saada, Idi yenye manufaa, Idi yenye kheri, Idi yenye nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kwamba pia inatakikana tufahamu kwamba innal ida liman ataa Allah, kwa hakika idi imewekwa kwa yule ambaye mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wastakthara min alhasanati, na akakithirisha katika matendo yaliokuwa mema. Inna yauma al-Eid, hakika siku ya sikukuu, yauma farhin, ni siku ambayo ya furaha, farhun bi taati llahi, furaha ya kumtii Allah, furaha ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, farhun bilqurbi minhu, furaha ya kushikamana na mambo ambayo ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, farhun bima an'ama Allahu alaina min alfadli, furaha ya kufurahika kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ametuneemesha juu yetu katika fadhila, wa asbagha alaina min an-ni'am, na akatuenezea juu yetu katika zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa sisi waja wake, kama Allah anavyosema katika Qur'ani katika surati Yunus aya nambari 58 anaposema, qul bifadlillahi, sema mtume wangu waambie hawa waja wangu kwa fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, fabidhalika falyafrahu, kwa jambo hilo au kwa mambo hayo basi unafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, kufanya hivyo ndio bora kuliko yale ambayo wanakusanya. Na miongoni mwa fadhila za Allah ni kitabu cha Allah na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha waja wake. Na miongoni mwa hayo ambayo waja alikuwa amewaneemesha ni kuwawekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawekea neema tofauti tofauti, akawekea yani fadhila na akawekea thawabu ambazo kwa nyingi ambazo zinapatikana katika mwezi huo. Kwa hiyo waja kupewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala kufunga mwezi huo, hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah akawekea sikukuu, pia ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatakikana sisi kwa furaha hii, kwa fadhila hizo tufurahike, lakini katika ile namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiagiza kufurahika kwa vile ambavyo anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya utiifu wa kumtii yeye, kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake na kuto kutembea uchi, kwa sababu katika jambo ambalo linaonekana katika sikukuu wengi katika Waislamu kike kwa kiume, kwamba wao baada ya kutoka tu katika mwezi wa Ramadhani wanakuwa ni viumbe ambao wenye kutembea uchi, kwa maana na mwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nasaha zangu hususan kwa wanawake wa Kiislamu ndani ya sikukuu hii ya Eid al-Fitri, wajitahidi kama vile ambavyo walivyokuwa wakijistiri katika mwezi wa Ramadhani na mwezi huu ambao unafuata ndani ya sikukuu vile vile wajitahidi wajistiri, watekeleze amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni viroja na mtu atahesabika kwamba yeye yupo katika viroja ambavyo vilikuwa vikubwa kabisa, kwamba huyu mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa akionekana kwamba yeye ni mtiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada tu ya kumalizika mwezi wa Ramadhani yeye akayafisidi yale ambayo alikuwa ameyafanya katika mwezi wa Ramadhani, akayaharibu yale ambayo alikuwa ameyafanya katika mwezi wa Ramadhani kwa jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa sampuli kama hii ni kiroja ambacho kilichokuwa kikubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia, naihusia nafsi yangu na kukuseni nyinyi kwamba sikukuu ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah naye ameweka amri zake ndani ya hiyo sikukuu kwamba watu wanatakikana washerekee katika ile namna ambayo Allah alikuwa ameagiza kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo kinachotakikana watu wafurahike katika namna anayotaka Allah, watu wale vizuri katika vile ambavyo Allah alivyowaruzuku, wanywe vizuri katika vile ambavyo Allah aliwaruzuku, na wavae vilivyokuwa vizuri, na watembeleane na waunganishe koo na mengineyo katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameagiza. Lakini Allah ameharamisha mambo ya kutembea uchi, Allah ameharamisha mambo ya nyimbo, Allah ameharamisha mambo ya maasi ya uzinifu, mambo tofauti tofauti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameharamisha. Kwa hiyo Muislamu atakana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameharamisha ni vyema ukajiepusha nayo, na yale ambayo alikuwa ya kheri ni vyema ukajikurubisha nayo na ukashikamana nayo. Na Ramadhani ni madrasa ambayo watu wamekwenda kusoma, wameenda kuchukua kozi.
Ili kuifanyia kazi ile kozi katika miezi hii ambayo inafuata iliyokuwa nje ya Ramadhani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atutakabalie yale ambayo tuliyofanya katika mwezi wa Ramadhani, na vile vile atupe taufiki kuweza kuyafanyia kazi kwa kiwango ambacho kwa kikubwa, ili tuwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri na tuwe katika namna ambayo yenye kumridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nawatakia sikukuu njema, nawatakia sikukuu yenye kheri ambazo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah awahifadhi enyi ndugu zangu Waislamu ambao nawapenda kwa ajili ya Allah, awekee hifadhi yake, kwa sababu tayari kimalizika Ramadhani, basi wale mashetani viumbe wabaya wanakuwa wanafunguliwa. Allah tuhifadhi kutoka na shari zao hao viumbe, na tuweke katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Eidun fihi sa'adatun min Allah tabaraka wa ta'ala. Allahumma amin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillah.